Sasa tuangalie athari nyingine za uharibifu wa mazingira. Tumeshaona sababu za msingi, lakini pia tunaona nini? Tunaona sasa hivi athari za uharibifu wa mazingira. Athari ya kwanza ni ya kiafya. Kidunia watu milioni 7 hufa kila mwaka kutokana na uharibifu wa mazingira. Asilimia 40 ya magonjwa ya moyo hutokana na uharibifu wa mazingira. Asilimia 10 ya viharusi, strokes, kutokana na uharibifu wa mazingira. Asilimia 3 ya magonjwa ya upumuaji ya watoto wadogo yanatokana na uharibifu wa mazingira. Athari za kilimo, magonjwa mapya, mahindi, kahawa, mboga mboga ni uharibifu wa mazingira. Athari za kimaendeleo, uchakavu wa miundombinu, fedha nyingi za serikali na mikopo zinapotea bure kutokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo umaskini endelevu ni neno ambalo la ajabu. Yaani umaskini unaoendelea unatokana na uharibifu wa mazingira na athari za ukimaadili. Watu wengi sasa wamekosa maendeleo, wameamua kuingia kwenye ushirikina na uchawi, wakitafuta majibu ambayo hayako kwa washirikina, hayako katika anga za wachawi, lakini kutokana na uharibifu wa mazingira watu wamezidi kuwa maskini. Na ndio maana uharibifu wa mazingira na umaskini ni watoto pacha. Nchi yoyote ukikuta ni maskini, utakuta pia na uharibifu wa mazingira ni mkubwa. Ukubwa wa umaskini unatokana pia na ukubwa wa uharibifu wa mazingira, na ukubwa wa uharibifu wa mazingira unatokana pia na ukubwa wa umaskini.